Sisi watu wa Yanga tuko salama salama, sijui nyie uko, ina maana kwa maana hatuchezi mechi.
Wapo salama na wanataka hiyo mechi.
Hey, wanataka kwamba wenye bwana mwautaka huo mchezo, mwe mwautaka eh?
Na wanaitaka. Wapo salama na wanaitaka.
Basi kama mwe huo mchezo mwautaka, sisi basi hatutaki. Wakati tunajiandaa kukupeni, mlikimbia nyie, mwakimbia nyie. Sasa hizi mwautaka huo mchezo, hatuko tayari kukupatia huo mchezo.
Na hapo wasiwasi wenzenu, kwa nini mnashindwa kupeleka timu wakati wenzenu sasa hivi wanawataka, wakati nyinyi mara kwanza mlikuwa mnawataka pia? Kwa nini mnashindwa kupeleka timu?
Waongo wanawadanganya. Wanawadanganya. Ukweli ni kwamba Simba sio kwamba anautaka mchezo. Si anatia tia maneno na nini na nini, lakini sio kwamba wanautaka mchezo. Wangekuwa wanaitaka Yanga wasingekimbia kule bwana. Wasingekimbia mechi ya Singida. Ile walijivunja kwa makusudi mazima. Kwa hiyo tuwaambie, kwanza nenda kawaambie. Sisi hatutaki huu mchezo kwa sababu ni mchezo wa kihuni. Yes, sheria hazijafuatwa, kanuni zinakanyagwa, ni vurugu vurugu mechi. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kushiriki huu mchezo kwa sababu ni tulipokuwa tunautaka wao walifanya uhuni wakakimbia. Kwa nini sasa hivi wanautaka mchezo huu? Kwa hiyo lazima tuwaambie ukweli kwamba sisi tuko makini sana.
Wamejipanga kuwafanyizia
Wafanyaje? Yaani sikia nikwambie shehe, misimamo ya Yanga ni mikubwa mno. Misimamo ya Yanga ni mikubwa mno. Misimamo ya Dar es Salaam Young Africans ni kama misimamo ya Al-Qaeda, ni kama misimamo ya Urusi. Jeshi la Urusi hili. Watu wa Yanga ni jeshi la Urusi. Hatuko tayari kushiriki huu mchezo mpaka watuambie kwa nini waliahirisha mchezo, mpaka watuambie sababu walizozisema watazitoa.
bodi ya ligi
Bodi ya ligi ukiwaangalia vizuri na Simba, wote hawa wana kitu ambacho ni aina hii.
na Simba
Wana kitu kimoja ambacho walikipanga, sasa linaanza kuwapalia. Kwa bodi ya ligi kama wali tu ambao hujaiva lazima upalie. Umeona bwana? Napita mule mule kwa mkaraboko. Bodi ya ligi na Simba ni kama wali tu. Tia pale juu, palia pale. Kwa hiyo goma limeanza kuwapalia. Kwani linawapalia kwa sababu yale majibu ambayo waliwaambia, walisema watawaambia Watanzania bado hayajapatikana.
limewapalia kivipi?
Wewe ni shahidi. Bodi ya ligi alisema wako kwenye uchunguzi wa hili sakata. Tukawaambia sawa. Uchunguzi wa hili sakata majibu wao umeyapata? Wamejitokeza kuambia Watanzania. Watanzania wako wengi, milioni ya watu wanasubiri majibu kutoka bodi ya ligi. Kwa nini ule mchezo uliahirishwa? Simba wanachama wao na mashabiki wengine wanahoji kwa nini huu mchezo umepangwa bila sisi kuambiwa. Viongozi wa Simba walisema tunahitaji majibu.
Majibu
Tunahitaji wale watu waliotuzuia sisi tusifanye mazoezi mpaka wakamatwe. Wamekamatwa baba, wamechukuliwa hatua za kisheria.
bado.
Kwa hiyo unakuja kuangalia walichokisema bodi ya ligi, wako kwenye uchunguzi, hakuna majibu. Simba mahitaji yao ya watu wachukuliwe hatua za kisheria hawajachukuliwa. Kwa hiyo unakuta Simba wanautaka, bodi ya ligi wanautaka. Kwa hiyo hao wote tumegundua kwamba wameshiriki kufanya uhuni. Hatuko tayari. Tuwaambie tu kwamba hatuko tayari kucheza, na mkichukua pointi 3 mkawapatia Simba, mmechafua nchi.
Kwa chanzo ni bodi ya ligi au Simba?
Wote kwa pamoja. Kwa sababu wote hawa wanashabihiana. Simba na bodi ya ligi ni watu ambao wanakaa meza moja. Ni watu ambao wanaongea lugha moja. Kwa hiyo walichokipanga ni mkushirikiana wote, bodi ya ligi mpaka na TFF.
Wameshirikiana
Yes.
wenye kucheza mpaka
Hatuchezi. Tucheze na nani? Tuweze kucheza mpaka bodi ya ligi wajiuzuru. Kwani mnasubiri nini nyinyi kina Almas Kasongo hapo?
wenye mwogopi
He? Mguto unasubiri nini wewe? Ni jambo dogo tu, mnatakiwa nyinyi mjiuzuru hapo, sisi tuchukue watu wachukue mamlaka, wengine watuongoze. Kasongo unasubiri nini wewe? Kasongo yeye. Mobali nanga. Ashia ngazi hiyo. Hey. Kasongo yeye. Mobali nanga. Achia. Watu wakae hapo waongoze mpira huu. Wewe unasubiri nini hapo? Umeshindwa kusimamia haki na sheria. Umeshindwa kuzisimamia kanuni. Baba achia watu wakae. Sisi tunataka kipigwe. Watu tunataka kipigwe. Tarehe 15 tunataka kipigwe. Tumemisi mai wetu. Tunataka tumnyonyoe mai wetu. Tunataka kipigwe. Achieni mapema kipigwe.
Kizinga. Nyie msipopeleka timu wewe ufika kama kuna rungu mtapigwa labda mnaweza mkakosa ubingwa msimu huu.
Lungu gani hilo la mgambo? Wana lungu la kutupiga.
Wanalo.
Mimi nakwambia hivi, hii Yanga ilizaliwa kabla wao hawajazaliwa.
Yanga
Hii Yanga ina watu wachafu, mimi nakwambia. Wasubutu wafanye hivyo.
lazima itatokea hivyo.
Tumetoa msimamo wetu. Si unanielewa? Hatutashiriki huu mchezo mpaka bodi ya ligi wajiuzuru.
Kwani kujiuzuru wanaona shida gani?
Ni kawaida eh?
Tumeshawaambia hatuziki mpaka tujue aliyemuua ni nani. Yaani ngoma kama msiba tu. Hakuna mazishi mpaka tujue aliyemuua huyu marehemu ni nani. Kwa hiyo goma halipigwi mpaka tujue kwamba sababu za wao kuahirisha mchezo ni zipi. Wanajua sababu hawana na wanashindwa kutoa pointi tatu. Kwa hiyo nataka nikwambie ili goma ni liko wazi, hatutashiriki mchezo na hatuchezi. Na hatuchezi, na tuwaombe Watanzania wote, watu wa mpira wote ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga na wanaotamani kuiona bodi, kuiona dabi, wote ambao mnapatikana katika sehemu mbalimbali, mnapatikana katika mikoa mbalimbali, katika nchi za jirani, aminini kwamba tuko katika sehemu ya kutibu kidonda. Tupo kwa ajili ya kutibu mpira wetu. Tunasema hivyo, hatuchezi kwa sababu sheria hazikufuatwa katika kuahirisha mchezo, kanuni hazikufuatwa katika kuahirisha mchezo. Wameahirisha mchezo kihuni, wameahirisha mchezo kihuni kabisa. Kwa hatuko tayari kushiriki mchezo wa kihuni. Kwa lazima tutibu kwanza haya mambo. Haya matatizo lazima tuyashughulikie. Yes.
Lakini ukiangalia sasa mwenyewe mnasema mcheze, lakini kule ukiangalia bodi ya ligi hamjapeleka barua bado.
Barua ya nini she?
Yafika.
Kwa nini tupeleke barua? Barua ya kwanza tulipeleka haijafanywiwa kazi. Sasa hizi tunataka tupeleke tena barua. Yanga tumeandaa barua, tukapeleka kama sehemu ya malalamiko. Lakini ile barua hawajaifanyia kazi. Sasa hizi ukimsikiliza Boimanda anakuambia hatujapokea barua yoyote kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. She, umeahirisha mechi kwa sababu ya Simba ametoa taarifa mtandaoni. Yaani Simba wamekuambia hatuchezi huu mchezo kupitia Instagram na umeahirisha mchezo. Saa hizi unataka sisi tukupe barua ya kuahirisha mchezo? Kwani zile hatuchezi ng'oo uzioni mtandaoni? Kwenye ukurasa wa Yanga msimamo wetu uoni? Tumeshasema hatuchezi.
Furahisha
Hata kama tunajifurahisha, kwani sisi tupo kwa ajili ya watu wafurahishe wao? Sisi tupo kwa ajili ya kujifurahisha wenyewe. Kwani Yanga anapokipiga uwanjani tunawafurahisha wao bodi ya ligi?
mashabiki
Tunawafurahisha kina nani? Si wana Yanga ndio wanatakiwa furahi. Kwa watu waache. Sisi tupo nao hawa. Hatuwaachi, mimi nakwambia.
mwache msimu huu.
Ndio nakwambia mpaka watapige dagaa.
Tuna uhakika tunaweza tukachukua kikombe kweli msimu huu, ndo tutakiacha kwa bodi ya ligi.
Kwetu mimi nakwambia hivi, nisikilize mimi nikwambie. Nisikilize nikwambie. Tarehe 15 muombe Mungu akupe uhai. Simba si wataingia uwanjani? Bodi ya ligi wapeleke watu wao. Makamisa, watu gani wa dakika zikitembea mpaka kufika ule muda wa kuwapa pointi, wapige firimbi, wawape pointi 3. Alafu wakae wanasubiri waone kama Yanga wataiona uwanjani.
Haitaonekana.
Huoi huioni Yanga? Huioni uwanjani. Wajiandae kutoka hapo waende Mbeya wakawape pointi tena Tanzania Prisons. Wajiandae kutoka Mbeya waje KMC wawape Yanga pointi 3.
Sasa bwana Kizinga JR, shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Tuko pamoja. Bana umewaambia lakini ngoja kwanza bwana. Umeiona jezi? Hii jezi ya Berkane bwana.
Marekani.
Berkane.
Udugu bado unaendelea.
We udugu tuliwapa kazi moja Berkane. Na tukamwambia mtu mmoja hatari sana Mondi bin Laden, Diamond Platnumz. Bwana tunahitaji nyimbo moja kwa ajili ya ndugu zetu Berkane. Wakawawekea Simba. Berkane kuna baba kuna